Na bila shaka kama nilivyosema hapo ni wakazi hao wa eneo hilo. Kwa hivi sasa kunaonekana kuna huo mtafaruku, hatutaweza kusikia ni nani anasema nini, lakini baadaye Raquel ataweza pengine kuzungumza nao pembeni waweze kueleza hisia zao kuhusiana na mkasa huu ambao umetokea. Sasa Raquel anasema kwa faida mtazamaji ambaye anaungana nasi kwa sasa, pengine tungetaka kujua mmiliki wa shule hiyo amepatikana ama amejitokeza na alikuwa na yapi ya kusema pengine kuhusiana na mkasa huo.
Mmiliki wa shule tuliweza kupatana naye na akazungumza nasi na akasema kwamba ni shule ambayo ni shule tajika katika eneo hili, ikiweza kuleta ama zile results za KCPE ambazo ni bora kabisa, kwani ni shule ya kibinafsi ambayo wazazi wengi ama wakazi wa hapo wameweza kuamini. Lakini alikuwa anasema kwamba ni tukio ambalo limetokea, ndio inamsikitisha, lakini ni tukio ambalo limetokea kutokana na ile ujenzi ama ujenzi ule ambao ulikuwa ukifanyika kando ya shule, ambao kwa kiasi chake uliweza kulegeza kuta ama kulegeza ile msingi wa shule ama msingi ambapo darasa hiyo ilikuwa imejengwa, mjengo huu ulikuwa umejengwa. Kwa hivyo alizungumza nasi akisema kwamba anasikitika sana na kutueleza kwamba ni shule ambayo ilikuwa na idadi ya wanafunzi 800, na iwapo kufikia sasa ni ile tu kufuatilia kujua ni nini hasa kilifanyika, lakini analimbikizia kidole cha lawama kwa ule ujenzi ambao ulikuwa ukiendelea kando ya shule hii. Lakini tumeweza kuzungumza naye pia mbunge wa eneo hili Dagoretti South, Bwana John Kiarie, na akasema kwamba eneo hili halina shule ya umma, kwa hivyo ni jambo ambalo limefanya wazazi wengi wakaleta ama wakazi wengi wakaleta watoto wao katika shule hii hapa. Kwa hivyo ni jambo ambalo linamsikitisha sana, na angetaka hata alipokuwa akizungumza na wakazi hapa ambapo mtafaruku huo ulikuwa ukitokea, alikuwa anasema kwamba waziri wa elimu George Magoha ni lazima afike hapa na kuweza kutatua swala hilo la ukosefu wa shule ama shule ya umma katika eneo hili. Kwa hivyo ni jambo ambalo linazidi kuwaghadhabisha wazazi ambao waliweza kufanya wawezavyo ama wakazi hapa waliweza kufanya wawezavyo tangu ajali hiyo kutokea, na wanasema kwamba ni ajali ilitokea mwendo wa saa 12 hivi, kama dakika 10 hivi ikielekea saa 1, na ilichukua saa 1 kabla ya zile ambulensi kufika hapa kuweza kusaidia. Kwa hivyo ile kazi nyingi wanasema ni wao wamefanya, waliweza kuwachukua watoto ambao walikuwa wameumia na kuwasafirisha wao wenyewe hadi hospitalini, ambapo 6 waliweza kukufa ama kufariki katika zahanati moja hapa ya Katoliki. Na lakini kulingana kwa mujibu wa OCPD ambaye alizungumza nasi, amefahamisha kwamba ni wanafunzi 7 ambao wamefariki. Kwa hivyo hadi wakati ambapo tutaweza kupata taarifa maalum ama taarifa kabambe kutoka kwa wale ambao wako hapa, ni hayo tu ambayo tunaweza kusema, lakini ni hali ambayo mkiweza kuangalia ni kuna ule hasira sana sana haswa kutoka kwa wakazi wa hapa na wazazi.
Haya hapa tutasema kwamba ajali tayari imeshatokea na mmiliki wa shule hiyo anasema kwamba ama anaelekeza kidole cha lawama kwa ujenzi ambao ulikuwa unafanywa kando ya shule hiyo. Ujenzi huo umeanza leo ama ni ujenzi ambao umekuwa ukiendelea kwa muda? Na pengine alikuwa ameeleza tetesi zake, ametoa tetesi zake na kueleza wasiwasi wake kwamba ujenzi huo unaweza kuathiri shule, ama alinyamaza tu?
Siwezi kufahamishia hilo, lakini ni huenda ikawa ni ujenzi ambao ulikuwa umeendelea kwa muda na si ujenzi ambao ulikuwa umeanza labda siku moja ama siku mbili iliyopita. Lakini kile ambacho tunaweza kusema kufikia sasa ni kwamba analimbikizia kidole cha lawama kwa ujenzi huo ambao ulikuwa ukifanyika hapo, kwani ni ujenzi ambao huenda ama vile aliweza kuelezea ni ujenzi ambao ulikuwa umeendelea kwa muda, na labda aliweza kuuliza ama ile kuteta kuhusu ujenzi huo, lakini kwake anasema kuwa ni ujenzi huo ambao umeleta ajali hii kufikia sasa. Mwanamisi.
Na tunajua kwamba ni kawaida unapojenga mahali mwenzako anaweza kuja kujenga, lakini inategemea na udhabiti wa jumba lako. Je, kulingana na yeye, shule hiyo ni shule ambayo ujenzi wake ulikuwa umethibitishwa na kaunti ama ilikuwa namna gani? Maanake kama ni jumba ambalo liko imara, hata kukiwa na ujenzi mwingine kando halitakikani kuwa litakuwa linaathirika na hivyo.
Kulingana na vile aliweza kuzungumza nasi, alikuwa anasema kwamba ni shule ambayo hata vile aliweza kuelezea ni kwamba ni shule tajika, ni shule ambayo wakazi hapa wameamini kuleta wanafunzi wao, lakini kulingana na ile hali ilivyosalia baada ya kuta hizi kubomoka ama baada ya darasa hizi kubomoka na ajali hii kutokea, utaweza kuwa na maswali mengi haswa kuhusiana na vile mjengo huu ulijengwa, kwani unapata tu ni mabati mengi ambayo yamesalia hapa, zile vitu ambavyo tunaita wires.
Number of people who have been shipped to the hospital, and we will get the right report. We would not want to speculate. Okay. Oh, hi, Mhesh, karibu. Nĩngwenda kwamba gũcokeria amemerekia o ũhoro.
Kwa hivyo ni jambo ambalo tutaweza kujua ama kufahamishwa kwa kina iwapo ni jengo ambalo lilikuwa limethibitishwa, kwani Mwanamisi, hata ukiweza kuangalia kile kilichosalia ama taswira ya hapa kwa sasa, ni kuna maswali mengi ambayo yanaibuka kuhusiana na vile jengo hili liliweza kuwekwa ama kuna kuhakikisha na kuachiliwa na ama kupewa ruhusa kwamba kuna watu ambao watakuwa wakitumia haswa wanafunzi. Kwa hivyo ni jambo ambalo tutakuwa tukitaka majibu yake kuhusiana na ni vipi ambavyo darasa kama hili ama jengo hili linaweza tu likabomoka hivyo. Mwanamisi,
Kwa kawaida ukitokea mkasa kama huo, wale waathiriwa ambao wako katika eneo la tukio watakuwa ni wenye kutaharuki. Kwa hivi sasa pengine wanafunzi ambao wameokolewa kutokana na mkasa huo wako wapi na ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa?
hapa katika eneo hili ambapo ajali hiyo ilitokea, lakini tunafahamishwa kwamba wote waliweza kuondolewa katika eneo hili, kwani ni eneo ambalo lilikuwa limeshaanza kufurikwa na watu, na kama tu unavyojua katika ajali ni sawa, na kuna ile hali ya wale ambao wataweza kuokoa mali na kuokoa wale ama maisha ya wanafunzi hao, lakini kuna wale pia ambao wamesalia kuchukua yale mabati ambayo yalikuwa yamesalia ama mabaki ya jengo hilo. Kwa hivyo kufikia sasa tu ni ile taharuki ambayo imetokea ama ule mtafaruku kati ya wakazi wa hapa wakingoja wanasiasa ama wabunge wa hapa waweze kuzungumza nao, wakitaka kujua ni kwa nini kisa kama hiki kiweza kikaachiliwa ama kikitokea, ni vipi ambavyo watakuwa wakisuluhisha, watakuwa wakifanya mipango yao kutoka hapa itakuwa ni nini, kwani kuna wanafunzi ambao wamepata kujeruhiwa, wale ambao wamenusurika. Kufikia hapa sasa ni nini ambacho watakuwa wakiendelea, kwani wanafaa kurejea na masomo yao, kurejelea masomo yao. Kwa hivyo ni hali ambayo kufikia sasa tunaweza kusema Mwanamisi kwamba kuna ile huzuni, ni kweli, kuna ile hasira na pia kuna ile kutaka kujua ni nini ambacho wale maafisa husika watakuwa wakifanya kuhakikisha kwamba hali ya hapa imerejea vile ilivyokuwa hapo awali.
Na pengine umepata taarifa yoyote kuhusiana na wale wengine 30 ambao wamepelekwa hospitalini kwa hivi sasa, hali yao iko vipi, wanaendelea namna gani?
Bado hatujaweza kupata taarifa hiyo, kwani tunasubiria taarifa kutoka kwa wahusika hapa, Wizara ya Elimu, wabunge ambao watakuwa wakinena nasi kwa saa chache hivi tu, kwani wametueleza tusubiri. Kwa hivyo ni hayo maswali hayo ndio tutakuwa tukitarajia kupata majibu yake.
Ya hii janga imetupata ya shule kuanguka, na ni siku ya huzuni sana kwa watu wa Nairobi, na nitasema hii tunafaa kublame serikali yetu kuu, kwa sababu serikali imeachia wananchi mashule. Actually hata ukiangalia mashule ya public unapata zinaachiwa CDF, which is not enough. Ministry of Education imeacha mashule kabisa, haifuatilizi. Na wale ambao enforcers wanafaa kuangalia mijengo kwenye shule yetu, wameenda either wanachukua hongo, wanaacha mijengo inajengwa ile ambayo ni substandard. Ukiona hii mjengo, ukiona hata hii mjengo yenye imejengwa, chuma ambazo Zimewekwa, hata kama sisi si engineer, unaona chuma imewekwa, unaona hata mchanga ambayo ilitumika kujenga hiyo mchanganyiko, hata kama si engineer, ukitumia macho tu unaona ni substandard. So the national government has no standards for even private schools. Unaona mawe na mchanga, hata vile wananchi wanasema. Kwa hivyo ni serikali, mimi nita blame serikali yetu kwa sababu imekataa kuenforce sheria ambazo kuweka standards ambazo zinatakikana kwa shule zetu zote. Hata ukiangalia area hii ndio uweze kuaccess, huwezi fika kwa sababu watu wamegrab mashamba ya pande hii, mashamba ambayo ilikuwa inafaa iwekwe kwa shule na ifanyiwe vitu zingine za public facilities imekuwa grab. Hapa hata security kawaida, vijana hakuna security hapa Ng'ando. Hata place ya police station hakuna hapa Ng'ando. Tutasema hii ward ni ward ambayo imeachiliwa sana. Hakuna miradi yoyote. Ukiangalia hii area yote hakuna shule ya serikali. So unapata hii shule ambaye ndio private, watoto wote wanakuja hapa. So ile yenye ilikuwa inafaa iwe public school, shamba yake ilichukuliwa na mtu mwingine na ikauzwa. So tuna shida ya kupata shule hapa yenye itakuwa ya public, na national government imeachilia all public schools to CDF, which is very little kuweza kusupport shule. Kitambo mashule za serikali zilikuwa zinamanajiwa na county council, na sasa vile ilikuja devolved government, hizi mashule zikaenda kwa national government. Ile pesa hata kama bunge tunaweka national government kwa Ministry of Education, sisi hatuioni hapa chini kwa raia.
Haionekani.
Wanasema MP ndiye atumie pesa yake ya CDF kwa shule, lakini hata hiyo pesa anapewa itatosha kufanya shule ngapi kwenye constituency? So it's a high time we have a conversation with the Ministry of Education on how we are going to standardize all our schools, all our primary schools and secondary schools to a certain standard. And enforcement also from the county government should also up their game, because this building may have been done without.